Baada ya vifo vile ambavyo vimetokea, yaliyotokea ni kwamba wale waliofiwa na wazazi wao mayatima, wale vizuka ambao walikuwa wameachwa wanaita wajane, wote mpaka leo hakuna lolote ambao wamefanyiwa na chama. Kwa hiyo ule uchungu na yale mateso anaopata wale watu, yeye kwake sio issue. Issue yeye awe rais tu, yaani anahisi wale waliokufa kama ni nani wale senene. Mbaya zaidi, kuna fedha zililetwa na Wasamaria wema kutoka hapa Dar es Salaam nyingi, wapelekee wale wahanga pamoja na mayatima, akakabidhiwa yeye kwenye chama ili wagawiwe hizo familia. La kushangaza, yule ambaye alipeleka zile fedha, baada ya kama miezi 6 alienda kule, kwa sababu wale watu walileta fedha nyingine ili wasaidiwe tena wale mayatima awamu ya pili. Kabla hajazipeleka akaamua kupita kwenye zile familia. Alishangaa kwamba familia zote hakuna hata moja ambayo alipewa hizo fedha za msaada. Chama ikawa hakiwasaidii wale mayatima na wale wajane, na zile zilizoletwa yeye akazitumia. Hiyo ni kuonyesha kwamba yeye wale hawajali kabisa kwamba ni binadamu, na ndio maana yeye anataka tena sasa hivi watu watumie mapanga, watu wauane, afanye yale yale. Mtakumbuka vile vile, ndugu waandishi wa habari, kwamba wakati yeye alipokuwa makamu wa rais, wizara ya mambo ya meli, ya bahari, ya bandari yalikuwa chini ya CAF, kwa sababu zile bodi ambazo zilikuwa zimeteuliwa pale ni bodi alizoziteua yeye kwa namna anayojua yeye, sio wale watu hasa makini kwa mujibu wa chama, ni maamuzi yake. Matokeo yake meli mbili zilizama, wakafa watu zaidi ya 5,000 kwa ujumla. Hakuna msaada wote alioutoa yeye huyu bwana, kuonyesha kwamba vile vifo vinavyotokea kule yeye havimshughulishi. In fact ana tabia ya panya, kwa sababu panya pakiwa safi kama hivi humuoni hapa, lakini pakiwa na uchafu uchafu na vichaka, yeye ndo ana strive, ndo anaishi. Kwa hiyo na yeye inaonekana, kwa sababu sasa hivi kesha kisiasa, anachofanya ni kujaribu kugombanisha Watanzania wauane, wapigane, wauane, ili yeye atajwe tu, kwa sababu anachotaka yeye atajwe kwamba yupo, na anaonekana hana ajenda ya kisiasa, ndio maana akatengeneza ajenda hii. Sisi hili hatulikubali. Tumesoma hapa kwamba ibara ya katiba ya 10 kifungu kidogo cha 3 kinaeleza kabisa kwamba hata kama mtu katoa mchango gani katika kuchangia katika mali za chama, akitoka katika chama harudishiwi. Kwa hiyo sisi tunachokitekeleza ni kutekeleza haki yetu. Tunaenda kuchukua zile ofisi zetu, na hii juzi tungeshazichukua sasa hivi, lakini kwa bahati mwenyekiti hapa akasema itapendeza na yeye anataka ashuhudie ile namna ya kupandisha, kwa sababu ni haki yetu, si swala la ugomvi. Na wao kama walikusudia ugomvi, sisi tunauweza, na ndio maana tulikwenda kule, lakini hatukutaka sisi tufikie huko. Sasa wao kama wanafikiria, kwa sababu sisi katiba inaturuhusu kwamba ni haki yetu, na bahati mbaya walipokuwa wanafanya hivyo, chombo cha dola hata kimoja hakikuwachukulia hatua. Walikuwa wanashusha bendera zetu, wanabadilisha rangi. Sisi tutaenda kuchukua nini hizo nini ofisi zetu, tuone uwezo wao wa kwao na wa kwetu upi. Sisi hii ni mali yetu na tutafanya hiyo. Kwa kweli huyu bwana anaonekana sasa hivi ameishiwa. Na kwa nini? Kwa sababu huyu Mungu kamjalia akampa kipaji kizuri sana. Kwanza alikuwa yeye kasomea mambo ya political science. Ina maana anajua kabisa mambo ya kisiasa yanavyotakiwa na mambo ya kutoa huduma kwa jamii na uchumi anajua. Vile vile alikuwa ni charismatic leader, ni kiongozi ambaye alikuwa anapendwa na watu wengi sana katika jamii. Lakini maskini ilikuwa kama punda alobeba dhahabu, hakujua thamani yake. Kwa sababu huyu angetumia kusikilizwa kwake na wafanyabiashara wa nje na wa ndani, nchi marafiki na Wasamaria wengine wema, vijana, wazee, alikuwa atumie fursa ile kuweza kuleta maendeleo ya nchi, sio kusababisha hivi watu kuuana. Lakini yeye alichokuwa anataka ni kama vile mfalme aabudiwe, na kwamba watu wengine wakiathirika kwake yeye sio tatizo hata kidogo. Sasa ni mtu mmoja wa hatari sana kabisa, ni mtu mmoja wa hatari sana, kwamba yeye vipaji vile vya kupendwa ndo akaona avitumie kwa ubaya wa namna mbalimbali, kuwaulisha watu 2001 mpaka leo tuna mayatima hawana msaada wowote, na sasa hivi anahamasisha wauliwe tena. Anachojutia kwa nini hakuulisha watu 95? Kiongozi gani huyo?
Huyu kwa kweli ni kiongozi ambaye si kiongozi kabisa, kwa sababu kiongozi ni yule ambaye ana vision, ana goals, anataka azifikie. Hana ye, goal yake ni kwamba awe rais tu. Nani mwenye akili timamu? We katika viti 57 20 na 54, nusu yake 57 tayari tunavyo, ambao tungepata mawaziri ndani yake na madiwani wa Pemba wote walikuwa wa kwetu, pamoja na tungepata mamea, lakini akaamua kuachia, kaachia vitu vyote hivyo, na bado anajiona yeye ni kiongozi mahiri mwadilifu. Matokeo yake anatushutumu kwamba sisi tunafanya vile kwa sababu tunaungwa mkono na CCM na nini. Nani CCM? Sisi na yeye. Yeye analipwa milioni 18. Kwa nini? Kwa sababu hii serikali si ingekuwa umoja wa kitaifa nusu na nusu, hakuridhika, akaamua ayawape yote kiaina, katengeneza mazengo ile ili awachie vile viti vyote, na sasa hivi matokeo yake baraza linabadilisha sheria. Kwa hiyo ni kwamba kuvunja upinzani kwa namna fulani. Tutakumbuka huku kulikuwa na Ukawa. Ukawa kulikuwa majimbo yameshatengwa, Chadema, NLD, CUF na NCCR Mageuzi. Kwa bahati yale majimbo ambayo yalikuwa yametengwa kwa ajili ya CUF ilikuwa Chadema wanasimamisha wagombea. Sisi tukalalamika, akatoka tunaye hapa mkurugenzi Masudi akaenda kwa Profesa Baregu ambaye ni mjumbe wa kamati kuu. Alipofika pale akaenda kumwambia, kwa nini mnatufanyia hivi? Sisi maeneo yameshatengwa kwa ajili yetu, nyie kwa nini mnasimamisha? Akasema, kwa nini hamjazungumza na katibu mkuu wenu? Mazungumzo gani? Akasema sisi tushakubaliana naye kwamba CUF ibaki Zanzibar tu, bara isiweko. Na ndio maana alifunga mpaka akaunti hapa za mawilaya ya CUF. Na alipokwenda Lindi anaulizwa na secretariat kule kamati ya utendaji ya wilaya, kwa nini tumuunge mkono Lowassa au Chadema? Sisi tuone tutakuwa tuna promote chama chetu cha Chadema cha kwetu tunakivunja, tuna manufaa gani? Akasema manufaa yapo, mimi nimeshapewa bilioni 3, anasema, na nitazigawa kwa wagombea wote. Kumbukumbu nilizoziona humu ndani ni pesa nyingi hazotoka kwa milioni 2.5, milioni 3, tena kwa majimbo hayafiki hata 10. Kwa hiyo maana yeye alishakiuza kumbe chama kwa zile bilioni 3, ndio maana akawa ruhusu au Chadema kwamba huku wasigombee tena bila sisi kuja kutuambia, yeye peke yake. Huyo ndo Maalim Seif na huo ndo uongozi wake. Ni mtu mmoja ambaye wa ajabu sana, ni sawa sawa na punda tu alobeba nini dhahabu, kwamba wewe unasikilizwa, umesomea political economy, badala ya kusaidia namna gani mkajenga nchi, yeye anaangalia namna gani kuulisha watu na mambo mengine. CUF huwa inashirikiana na vyama vingi vidogo vidogo katika kusaidiana mawazo vile ambavyo vina nia nzuri kama CUF. Bahati mbaya tu katika uchaguzi wa 2015 kwenye Ukawa kulikuwa na vyama ambavyo havikuwa na nia nzuri, ndio maana likavurugika. Lakini otherwise mpaka sasa hivi kuna vyama wanakuja hapa kutaka mawazo mbalimbali na nini, tunakwenda nao. Sisi hatuna ugomvi nao.
Hamad Rashid baada ya kufukuzwa katika chama na baada ya kuunda chama chake, yale mapenzi ambayo tulikuwa nayo pamoja sisi na yeye yalipungua sana. Kwa nini? Hata mie nichukue mfano, lakini msiuandike kwenye magazeti we. Hata mie leo mke wangu akaniambia sikutaki tena, lakini marafiki zangu wako sasa, warafiki zangu ikawa kuulizwa hali na yule mama watamwona mbaya sana. Sasa kwa kweli maingiliano yake na sisi si mazuri, na kwa kweli sisi wengine tumecheza naye mpira, tulikuwa na kila njia tukiishi naye kwa pamoja, na bahati nzuri pia, unajua sie wengine tunapata taarifa mbalimbali hata kule aliko, basi si mtu ambaye anaweza kufanya lolote, lakini ninachokuombeni tu, kwa sababu ya vyama vya siasa, hata leo akirudi Hamad Rashid tutampokea. Kwa matawi tangu Maalim alipoondoka na Hamad Rashid, Maalim hajajenga hata nyumba yake ya kuishi. Mnanisikia waheshimiwa? Na naomba kukuelezeni vile nilivyokuamini kwa karibu naye, nikisema hilo atalia tu.
Lakini Hamad Rashid kwa jimbo la Wawi, na kupeni tena huyo mbunge wa kike atajibu zuri, kwa sababu yeye anatoka katika jimbo hilo. Hii.
Asanteni waandishi wa habari. Lakini Mheshimiwa Hamad Rashid alichangia kujenga ofisi ya jimbo la Wawi tukiwa pamoja, mimi kama mbunge wa viti maalum, yeye ni mbunge wa jimbo. Tumechangia pamoja kujenga ofisi ya tawi la Wawi Mchekeni, ambapo ndio yeye anapotoka na mimi natoka hapo hapo. Kachangia kujenga ofisi ya wilaya ya Chake Chake, lakini alipotoka hakuja na watu wa ADC kusema kwamba hajapachika bendera za ADC kwenye tawi ambalo yeye alijenga. Sasa maajabu makubwa kwa chama hichi cha ACT kuwa wamekosa hata haya, wanataka sasa waje wachukue mali za CUF. Mimi nadhani hili liko wazi jamani, CUF itabakia na mali zake kuwa ni CUF. ADC watafute mali zao, hakuna shida katika hilo.